Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, ni furaha leo alhamdulillah, tuko naye mgeni mwingine ambaye anatuwasilishia mambo mengi kuhusiana na vijana na tutaweza kumfahamu zaidi, maana pia naye ni kijana mwenzetu ambaye anazidi kutupa mawili matatu na ni mgeni wetu ambaye ni mara yake ya kwanza katika Mahditv, kunradhi, na tukielekea kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi na kabisa kujua nini haswa leo ameweza kutuandalia. Tukirudi kwako, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana.
Asante, asante.
Naam, kabla tuendelee katika mada yetu ya leo insha Allah, tungependa pia ujitambulishe, wewe ni nani, unafanya nini, ili mpenzi mtazamaji aweze kufahamu zaidi.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwa majina naitwa Yusuf Abwanso. Kwanza kabisa nashukuru kwa kupata nafasi hii ama fursa hii ya kujumuika na Mahdi TV.
Naam, alhamdulillah.
Kwa kweli mnafanya kazi nzuri ambayo inaelimisha na inaleta utandawazi sana katika jamii yetu. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Naam.
Mimi nimetokea Mombasa ama makazi yangu ni Mombasa. Nafanya kazi na taasisi ya kijamii katika masala ya kusaidia jamii, masala mbalimbali, nadhani kwenye kimombo wanasema ni humanitarian work.
Ndiyo.
Tunafanya mambo hayo na nimefanya pia kazi na taasisi zingine kama Bilal na wengine ambao tumefanya nao kazi.
Naam.
Kwa hivyo mimi ndio huyo Yusuf.
Mashallah, karibu sana Yusuf.
Asante, asante sana.
Ni vizuri kuweza kufahamu na kuwa rahisi pia ukijitambulisha binafsi, kijana anapata ule ufahamu wa kwamba pia jamii ni muhimu mtu kujiunga naye.
Naam, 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 naam,
Asante sana. Sasa katika mada yetu ya leo inshallah, tulikuwa tunataka kuangazia haswa swala zima la vijana.
naam,
Hawa vijana wanapaswa kuishi vipi?
naam,
Maana ukiangalia sasa hii mambo ni mengi na ule urafiki ama pia circle ya mtu, maadili ya vijana yanapaswa kuwa vipi ili maisha yake yawe mazuri?
naam. Asante. Nadhani ni swali kuntu sana ambalo umeniuliza na nadhani vijana wanachukua nafasi kubwa sana katika jamii.
Ndiyo.
Kwanza kabisa ujana si lawama, bali ujana ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kufika sehemu, ikizingatiwa kwamba sisi ni watu ambao tumechangamka katika vitu vingi na tunakuwa tunaendeshwa na vitu vingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukizingatia kwamba swala la mjumuiko ama ile circle ya mtu, kuna zile positives na kuna zile negatives ambazo zinachangia.
Ndiyo. Ndiyo.
Binafsi naweza nikasema kwamba mimi kwa mfano ukiniuliza marafiki zako ni nani, itakuwa ni vigumu sana kukutajia kwamba nina fulani fulani ambayo inakuwa attached naye moja kwa moja.
Ndiyo. Kweli.
La. Nadhani jambo la msingi ambalo linafaa kijana kama kijana kwanza kuelewa ni kwamba lazima kwanza ujitambue. Kitu cha kwanza ni kujitambua. Je, mimi ni nani?
Naam. Ndiyo.
Uje katika hiyo picture kwamba mimi ni nani na nataka kuwa nani, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kuwa na marafiki hata 1,000, lakini inapofikia sehemu fulani utabakia wewe kama wewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Jamii inakuangalia wewe kama wewe, so unaleta kitu gani kwenye meza? Maisha yako unataka yawe vipi?
Ndiyo.
Kwa hivyo ipo haja ya kuangalia ule mzunguko ambao umekuzunguka ama ule mduara ambao umekuzunguka. Je, kuna influence gani ambayo unapata?
Ndiyo.
Kuna value gani ambayo unapata katika maisha yako? Na nadhani unapofanya kila kitu, nadhani inafaa kwanza una reflect kwamba how do you please Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unaathiri vipi wale ambao wanakuangalia wewe moja kwa moja, na wewe mwenyewe pia unajiathiri vipi katika maisha yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mimi binafsi nimeweza kulizingatia sana kwamba circle yangu nimeweza kuiweka iwe very small circle in a way kwamba sitaki kujichanganya sana.
Ndiyo.
Haina maana kwamba nimezuia ule urafiki na watu, la, urafiki upo pale pale, lakini kule kujitambua wewe kama wewe, kutambua unataka kufanya nini, kutambua kwamba baada ya hapa kesho yako itakuwa vipi.
Ndiyo. Kweli.
Nadhani ndio kitu ambacho kinafaa kikupe ule msukumo wa kujua watu wa kuamiliana na wao, kujua kwamba wanaleta athari gani katika maisha yako.
Ndiyo. Naam, karibu.
Naam,
Shukran. Na umeongea kuhusiana na vile vijana wanapaswa kukaa karibu na Mwenyezi Mungu. Ni vipi hawa vijana wanafaa kuweka haswa ukaribu wao na Mwenyezi Mungu?
naam,
Kwa sababu tunaamini dini pia inaenda sambamba na vile maisha yako unavyotaka iende.
naam, naam, naam.
Naam.
Nadhani tuna mifano mingi tu sana ambayo ipo na alhamdulillah sisi tuna dini ambayo ni dini kamili.
Alhamdulillah.
Yani Islam is the way of life, kwamba Uislamu unakufunza jinsi ya kuishi na jinsi ya kutangamana na watu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo kusoma pia ni jambo la msingi. Kusoma ile dini, kuijua dini, kuifahamu dini yako inaitaka vipi, inakutaka vipi, nadhani ndio jambo la msingi sana kwa kuwarejelea wale ulama ambao tunao. Nadhani alhamdulillah sisi katika Ahlul Bait alayhim salam tunao ulama wengi sana ambao tunao, ambao tuko nao, tunaishi nao karibu yetu. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwasoma na wao pia wakatufundisha. Kwa hivyo ni vizuri kuimpress dini yako, kuisoma dini yako, kuifahamu dini yako kwa kiasi kwamba itakuathiri wewe unavyojiendesha maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo kuifahamu dini yako pia nadhani inakuwa ni msingi bora ambao utakufanya wewe kujua kwamba Mwenyezi Mungu anakutaka nini. Na huwezi kujua Mwenyezi Mungu anakutaka nini mpaka ujue kusoma, na pia wale ambao ni wasomi zaidi, ambao wana upeo zaidi, waweze kukupambanulia na waweze kukuvunjia katika matawi ambayo unaweza ukaelewa zaidi. Ndio maana tuko na mashekhe wetu na tunakaa karibu na mashekhe wetu waweze kutuelekeza.
Naam, na dini inachangia vipi yule kijana kuwa na akhlaq ama kuwa na maadili mema?
Dini inachangia vipi kijana kuwa na akhlaq ama na maadili mema? Nadhani tuna mifano mingi sana ambayo ipo aimatu alayhim salam. Nadhani tumejaribu kusoma ile miongozo aliyokuwa nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maisha yake tunaona yalivyo. Kwa hivyo inakuwa kama mtu ana ule uchu wa kutamani kuishi kama wale walivyoishi, japo hatuwezi tukawafikia, lakini unajaribu tu kwamba ni vipi naweza nikawa karibu na wale, naweza nikaiga mifano yao. Nadhani tumepatiwa mifano ambayo ipo hai ya sisi kuiga na kuishi japo kama hao. Kwa hivyo nadhani ndio jambo la msingi sana kijana, dini inaweza ikamuongoza, inaweza ikamfanya akaishi vipi katika ulimwengu wa sasa ambao una athari nyingi, tukizingatia kwamba kuna masala ya teknolojia ambayo yameweza kuingia. Kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kutukanganya, ambavyo vimetufanya sisi kutoka katika ile njia pevu, njia ya kuishi katika maisha ambayo ni maisha ambayo ni yamenyoka na maisha ambayo yako sawa. So nadhani hiyo ndio dini inaweza ikatufanya katika misingi.
Naam, shukran sana. Na vile umetaja upande wa teknolojia, hebu tuangalie kuhusiana na teknolojia vile inachangia vipi katika maisha ya huyu kijana, kwa sababu teknolojia ima imuharibu ama imjenge.
Kweli kabisa.
Je, inamjenga vipi na upande upi inaweza muharibu?
Kabisa. Nadhani nikirejelea pale mwanzo nilisema kwamba ikiwa mtu atajitambua, wajua kama hujajitambua wewe ni nani, kuathirika inakuwa ni kitu cha wepesi sana. Kukuwa moved away kutokana na ile specific goal na specific objective yako inakuwa ni kitu cha rahisi sana. Kwa hivyo kwanza mimi mwenyewe lazima kwanza nijitambue. Mimi kama Yusuf, nini ambacho nakihitaji katika maisha yangu? Number two, background yangu ikoje? Kuna watu wametoka katika familia ambazo ni familia ambazo za chini sana. Kuna watu hawana wazazi, kuna watu ambao ni maskini na nini. Kwa hivyo teknolojia imekuja. Je, hii teknolojia itanisaidia vipi mimi kujikwamua kutokana na yale matatizo ambayo yapo? Au teknolojia mimi nitaka kuitumia tu jinsi ya kuitumia iweze kuniharibu. So kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kuvitumia katika teknolojia, katika kujisaidia na kujisongeza mahali. Mwenyewe nimesomea masuala ya IT, na kitu ambacho nimekifanya kama IT. Lakini najaribu kuangalia, je, hii IT practical naweza nikaiapply vipi katika maisha yangu? Naweza nikaiapply vipi katika maisha yangu kuboresha maisha yangu kiuchumi, kifikra, kielimu na kufanya research ya kunisaidia mimi kuishi vizuri katika maisha. So kuna negatives ziko katika teknolojia na negatives nadhani ziko nyingi zaidi, na pia kuna positives ziko nyingi zaidi. So ni mtu mwenyewe, maamuzi ya mtu mwenyewe kuamua kwamba mimi nataka niwe vipi, nataka nifaidike vipi. Unaona? Kwa hivyo mimi kama kuhusia vijana, kwa mfano ukitaka kupata faida kutokana na teknolojia ambayo ipo, ni kwamba kuna masala ya biashara. Unaweza ukapata ideas za kufanya biashara, unaweza kupata ideas za kuomba pengine hata funding za kufanya biashara. Kuna ideas za kukusaidia wewe pia kufanya kilimo kupitia katika masala ya teknolojia na wewe mwenyewe kujisomesha katika teknolojia. So nasema kwamba teknolojia imekuja kurahisisha ule mzigo ambao ulikuwepo ile miaka ya nyuma ambao kwa hakuna teknolojia. Hauhitaji kusafiri kwenda darasani kusoma. Sasa hivi kuna a lot of courses unaweza kuzifanya online na ukapata vyeti na ukawa uko sawa tu. Kwa hivyo nadhani imekuja kupunguza zile gharama ambazo zipo. Kwa hivyo mimi najaribu sana kutap hizo potential ambazo zinaweza kunisaidia mimi katika kujua jinsi ya kujiendesha ima kiuchumi, ima kifikra, kielimu na kimaisha kwa ujumla. Kwa hivyo nadhani vijana kuna haja ya kuangalia vitu kama hivyo. Nadhani wewe kama mwenyewe pia inakuwa ni vigumu sana pengine kufanya maamuzi kama hayo. Inahitajia pia mtu ambaye ana uzoefu fulani. Yaani mwisho wa siku ni kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia sisi akili Ya kufikiria na tunajua kwamba kitu hiki si sawa na kitu hiki ni sawa.
Ndio.
Yaani hiyo ipo. Kwa hivyo mimi ninapokaa hapa najua kwamba dadangu Haifa ni mzuri katika masala ya media.
Ndio.
Kwa hivyo nina uchu wa kujua media. So licha kwamba nina websites na nini za kunifunza mambo ya media, hebu nijaribu kushare na yeye, nione kama anaweza kanipa mwelekeo, mawazo na ramani jinsi ya kufikia malengo kama haya.
Mawazo, naam.
Mtu fulani ni mzuri katika masala ya software. Nataka kusomea mambo ya software. Je, naweza nikashare na yeye? Unaona? So vitu kama vile inakufanya kwamba ile inferiority katika nafsi yako inakuwa imeondoka na utakuwa umefuata malengo ambayo ni sawa. Kwa hivyo ni sisi kwanza kuangalia, je, waliotutangulia katika hizi nyanja wakoje? Ni mtu ambaye amekaa vizuri, naweza nikamrejelea akanipa reference ambayo ni nzuri na masuala kama hayo.
Kwa sababu anakuambia pia ukiwa na role model ambaye anakuongoza inakuwa rahisi.
Kabisa, kabisa, Kabisa.
Tumeangalia upande ambao ni mawazo chanya ama tuseme ama teknolojia vile inaweza kuwa na positive vibe kwa nini kwa society.
Positive, Kwa society, ndio.
Hebu tuangalie nini mawazo hasi ama kitu ambacho kinakuwa ni negative in the society upande wa teknolojia. As kila mtu sahii anaona teknolojia ina play a big role.
Kabisa.
Wengi sahii wanatumia teknolojia maybe upande ambao sio.
Kabisa.
Kuna mtu ataenda kufanya hacking, kuna mtu labda anaiga tabia za mwingine kupitia teknolojia.
Kabisa. Kabisa.
So wewe unaionaje?
Mimi kwa mfano nadhani kabla ya kujiunga na chuo nilisoma dini. Yani nilisoma dini ili nipate mwongozo. Na mtu ambaye ana dini nadhani atakuwa na ile hofu katika nafsi yake. So na hiyo inakupelekea wewe kujua kwamba kuna vitu ambavyo ni hasi ambavyo wewe haifai kwanza uvizingatie ama uvitumie moja kwa moja. Mwisho wa siku ni kwamba maamuzi kama maamuzi ni mtu mwenyewe binafsi. Yaani unaweza kuwa umeelekezwa, umeambiwa hivi na hivi, lakini ikiwa mwenyewe hujajitambua kwanza unataka kitu gani katika maisha yako, unataka kufaidika vipi na vipi, naweza nikakuwekea Haifa, nikakuwekea hata dhahabu, lakini ukaamua kwamba unataka kuchukua tope tu. Lakini ikiwa utakuwa na ufahamu wa dini yetu, alhamdulillah, na ukapatana na teknolojia, nadhani utakuwa umepata mwongozo fulani. Kwa hiyo vijana wetu haswa katika jamii yetu ambayo tunaishi, irrespective unaamini katika mrengo upi na upi, nadhani ni muhimu sana kwanza kuifahamu hiyo dini yako na wewe mwenyewe kwanza kujifahamu wewe mwenyewe, na nafsi wakati huo itakukanya vitu ambavyo haifai. Nafsi itakukanya moja kwa moja vitu ambavyo havikufai, na pia kujaribu sana kupunguza ile circle yako ama kutathmini, kufanya evaluation ya circle yako ya marafiki zako ambao unao. Je, hawa pia pressure yao ni ya kukuelekeza katika maasi ama pia pressure yao ni kukuelekeza katika mambo ambayo yako sawa?
Ndio.
Asikwambie mtu tu kwamba unaweza kuwa una marafiki ambao watakwambia bana, tu watch vitu kadha wa kadha wa kadha.
Ndio.
Lakini wewe nafsi yako inakwambia la, haifai kufanya vitu kama hivi. Lakini kwa sababu ile pressure ile nani, unaamua hapana, acha mimi nijiunge na haya magrupu nifanye kitu fulani na fulani. Kwa hivyo iko haja ya kujitathmini katika misingi hiyo ili uamue kwamba ni kitu gani ambacho unataka kukifanya wewe binafsi. Na hata tumeambiwa kwamba Mwenyezi Mungu hambadilishi mtu mpaka mwenyewe ufanye nini?
Amue kubadilika.
Uamue mwenyewe kubadilika. Sasa tayari kama hiyo ishakuwa wazi ni kwamba inarejelea kwamba mtu mwenyewe kama mtu kuifanyia maamuzi ambayo yatakuwa ni maamuzi ya busara.
Naam. Shukran sana, shukran sana Yusuf.
Asante. Asante.
Naam, shukran sana, umeweza kuelezea vizuri.
Asante.
Na tutakaporudi katika kitengo cha pili tutaenda kuangazia zaidi na zaidi, haswa upande huo wa peer pressure vile umeongelea, tutajua vile peer pressure ina take effect kwa hawa vijana.
Asante. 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 Naam, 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 Asante.
Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye kaka yetu Yusuf ambaye ameweza kutuelezea zaidi kuhusiana na teknolojia kwa vijana na pia ametuelezea kimaadili na pia akatuelezea ya kwamba dini ni muhimu kuifahamu, na unapokuwa na dini inakuwa rahisi wewe maisha yako kuenda vizuri na sambamba. Mpenzi mtazamaji, acha chukua mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyoashiria katika awamu ya kwanza, tukiwa naye kaka yetu ambaye ni Yusuf, anazidi kutueleza zaidi ambayo ni faida za vijana katika jamii, na wewe kama kijana una mchango gani katika jamii, na ni vitu gani ambavyo wewe ukifanya katika jamii labda vitaharibu maisha yako ama vitajenga maisha yako. Na tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, karibu tena Yusuf.
Asante, asante.
Naam. Tukielekea katika awamu ya pili, vile tuko katika awamu ya pili sasa hivi kwa ngapi, Ni kuhusiana na peer pressure. Katika awamu ya kwanza umeweza kugusia peer pressure ni nini, alafu ina mchango gani haswa kwa vijana?
Naam, asante sana kwa mara nyingine kukaribishwa katika studio za Mahditv ambayo inaelimisha jamii. Kabisa nadhani peer pressure itakuwa ni ile athari ambayo inaletwa na wale ambao unatangamana na wao.
Ndio.
Nadhani Waswahili husema kwamba ujana ni moshi.
Ukienda haurudi.
Kwa hivyo ukienda haurudi.
Ndio.
Kwa hivyo inaonekana kwamba ni sehemu katika maisha ambayo inafaa uitunze, yani kwa namna yote vile, na uitumie kwa namna yote ile.
Ndio.
Ili maisha yako ya baadaye yawe uko sawa.
Ndio.
Yani ni kama unatengeneza ile, tunasema kwamba unatengeneza ile foundation ya mazingira ya maisha yako ya baadaye yatakuwa ni vipi.
mazingira Ndio.
Na pia pressure ni ile athari ambayo unapata kutokana na wale ambao wamekuzunguka, mazingira ambayo wamekuzunguka na vile vyote ambavyo unakumbana navyo katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo ile athari ile ndio inakuwa kwamba inakupa ule msukumo.
Kweli.
Je, nifanye hiki ama nisifanye hiki?
Naam.
Niwe mtu wa hivi ama nisiwe mtu wa hivi? Kwa hivyo unatokana kwamba nimeadapt hiki kitu kutokana na kile ambacho nakiona, kile ambacho nakisikia, na kile ambacho pengine ninaamiliana nacho, hata chakula nachokila nadhani kinakupa pia msukumo wa kufanya maamuzi fulani katika maisha yako. Naam.
Naam. Ni vipi kuhusiana na vile umeongelea urafiki?
Naam.
Circle of friends ambao vijana wanapaswa kuwa nao.
Naam.
Ni aina gani?
Asante sana. Nadhani marafiki ambao, kuwa na marafiki si tatizo. Nadhani kuwa na marafiki ni jambo ambalo lina muru wake. Kuwa na marafiki ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kukupa matumaini katika maisha.
Naam.
Kukupa pia changamoto, yani challenges za kimaisha. Marafiki ambao unao, kujaribu kuwaiga kwamba wao wanafanya nini, wao wamejiendeleza vipi, ukawa na ile tamaa kwamba mimi naye pia nataka niwe kama hao wenzangu. Kwa hivyo inakuwa kwamba ni marafiki ambao watakuwa ni marafiki ambao ni marafiki wazuri ambao wanakuelekeza katika uzuri.
Ndio.
Pili, unaweza kuwa na marafiki ambao ni marafiki ambao wanakuelekeza katika maasi, ambao nadhani ni wanachukua nafasi kubwa sana katika ulimwengu, katika jamii, katika ulimwengu wa sasa. Marafiki ambao watakuelekeza ima katika mihadarati, ima katika unajua unywaji wa pombe, ima katika kujiingiza katika masala ambayo haifai, ukasahau kwamba wewe kama kijana, haswa kijana ambaye unauelewa wa dini yako, kijana ambaye umeelelewa katika maadili na misingi ya kidini, maadili mazuri ambayo maadili tegemezi katika jamii yetu, ukaamua kwamba umeathirika na wao. Kwa hivyo tunaweka katika mapote mawili. Kuna marafiki ambao watakuelekeza katika uzuri na kuna marafiki ambao watakuelekeza katika ubaya. Mwisho wa siku lazima wewe binafsi mwenyewe, mpenzi msikilizaji, uamue kwamba mimi nataka niwe vipi. Kwa sababu tunajua kwamba uko katika maasi lazima mwisho wako utakuwa ni mwisho ambao mbaya.
Ndio,
Na uko katika upande mzuri unajua mwisho wako utakuwa ni mwisho ambao ni mzuri, na utakuwa na misingi ambayo ni mizuri.
Ndio.
Naam. Kwa hivyo mwisho wa siku lazima utaamua katika upande mzuri.
Naam.
Naam. Ni wachache ambao wataamua katika upande
mbaya, ambao ni wengi ambao nadhani fikra Ukiangalia katika jamii tena sahihi ni wengi ambao wamepotea Tukijaribu kuongoza inakuwa vigumu.
kabisa. kabisa kabisa. Unaambiwa kwamba huyu ni mshamba, huyu bado ni mtu wa zamani, ni mshamba, haelewi mambo yako vipi na nini.
Ndio.
Lakini hebu kaa chini ukafikiria ukajitathmini wewe kama wewe. Yaani katika vile vijibaraza ama katika tunasema kama katika ile wizara ndogo ya ile mijadala yetu ya ajabu ajabu, mwisho wa siku mnapoondoka, mnapofumukana pale, unabakia wewe kama wewe.
Kweli. Ni kama vile wanakuambia ulipoenda shule, kupelekwa na mzazi shule, ima ni katika shule ya msingi ama ni ya sekondari, uliingia peke yako na kutoka unatoka
peke yako. Sasa vile baraza vikishakwisha pale unabakia wewe kama wewe. Kwa hivyo kama umeathirika itakuwa sasa ni wewe kama wewe, utaumia wewe kama wewe. Na ambayo inapelekea watu wakajiathiri zaidi. Tumeona watu wanajiua, wanafanya nini, wanafanya maasi ambao ni ajabu ajabu. Kwa hivyo nadhani jambo la kuzingatiwa sana katika mujtama wa sasa hivi.
Naam. Umegusia swala zuri, tukiangazia kwamba watu wengi wanajitoa uhai.
Watu wengi utakuta mtu amechoka kuishi.
Kabisa.
Ndio wengine hutokea na athari ya jamii.
Kabisa.
Labda kumetokea na kitu ambacho kimeweza kuwakirihisha kufikia mpaka nafasi ya kwamba mtu haezi, anaona kwamba nimefikia mimi kutoendelea mbele. Wewe unaona ni msimamo gani ambao vijana wanapaswa kuchukua ima wamefika katika hali ambayo wanaona mimi hii hali ilipofikia siwezi tena? Unamshauri vipi huyu kijana aweze kusimama kidete ama kuweza kuwa na njia ambayo ni sahihi ili kutofikia ile hatua ya kwamba anataka kujitoa uhai?
Naam, swali zuri sana. Nadhani kitu ambacho kimefanya watu kujitoa katika matatizo na katika changamoto ni kuzungumza.
Ndio.
Yaani mwisho wa siku kuna mtu ambaye unajua kwamba mimi nikizungumza naye atanipa sikio na anaweza akanipa uelekezi.
Ndio.
Sisi tunao watu ambao watu wa mifano bora, mifano hai ambao ipo, tuna mashehe, tuna wale ambao wana wazazi wao, wana wazazi wao. Kuna rafiki ambao unajua kwamba kabisa huyu rafiki naweza nikamwelezea shida zangu na akawa sawa. Vitu vingi ambavyo vinafanya kwamba utamsikia mtu pengine amejitoa uhai na nini. Kuna vitu vingi. Ima kuna wengine mapenzi, kuna wengine
Nadhani mchango mkubwa inafikia huku hasa upande wa mahusiano.
Mahusiano, utapata pengine mtu maisha yamempiga, yani amepata kipigo mpaka basi, yani ameona tu yani mimi basi, yani kila analojaribu na kwa Haliendi na nini, na hapati support na nini.
Haliendi.
Nadhani ipo haja ya kukaribia sana hivi vituo vyetu, misikiti yetu, sehemu zote za ibada kuzikaribia na kuzungumza, kupata ushauri kutokana na mashehe ama wale ambao wana elimu kutuliko sisi, japo kupata tu ile fikra. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mtu anapozungumza kile kitu akakitoa kwenye kifua chake, akazungumza, akajieleza na nini, inafikia mahali angalau kunapatikana utulivu fulani.
Ndio.
Na nadhani umezungumzia swala la mahusiano. Nadhani mahusiano yapo na mahusiano wakati mwingine hayapo.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku lazima tuangalie kwamba ni kitu kipi ambacho kinajenga.
Ndio.
Unaona, kuna mahusiano ambayo yatakuwa, sina ujuzi sana katika kuzungumzia swala hilo, nadhani kuna wabora zaidi wa swala hilo, lakini nadhani lazima tuangalie kwa mahusiano ambayo yanakupa wewe amani. Mahusiano ambayo yanakupa wewe tuseme a value, yani una value fulani kwamba wewe hutumiki tu kama chombo, yani uko tu ni kama chombo na nini, kwamba si sawa. Na pia kujaribu kuelewa na kusikiza pande zote mbili, yani sio kwamba wewe ni mtu tu wa kuendesha mambo wewe kama wewe ama nini, la, na tuelewe kwamba kuna mtu ambaye ni mkamilifu. Mitume tu maasumu na nini ndio wakamilifu, lakini sisi kama wanadamu wa kawaida hakuna, kumaanisha kwamba kuna dhurufu ambazo zinajitokeza. Kwa hivyo utasikiza na nini, mkasikizana na nini, inakuwa ni jambo la msingi. Kwa hiyo mtu asiweke vitu kwenye kifua. Yaani la msingi ni kwamba usijiwekee ukajirundikia mambo, ukajirundikia mambo, la. Kisha usiwe mtu kwamba wa kukua kila mara unafikiria hawa wananifikiria nini, kwa sababu pia inachangia kwamba kila mahali ukipita wewe ni mtu wa kujishuku kwamba nikiwa nimeketi na Haifa na mwenzangu yuko pale, lazima hawa wananizungumza nini.
Kweli.
Hiyo fikra nadhani ukijaribu ujaribu kujitoa katika fikra ile kwamba kila kitu chukulia kama ni positive, basi wanakuzungumza hawakuzungumzi, maadamu hawakupunguzii hewa unaipumua.
Walikwambia ya kwamba na najua walisema ya kwamba mtu anapokuzungumzia ni kwamba inamaanisha uko na neema zaidi.
Ndio. Aha. Na wewe unajua kwamba pia maiti anazungumzwa.
Bwana we.
Maiti anazungumzwa kwamba wewe hauna, yani hauna namna.
Ndio.
Lazima watu watakuzungumza, lazima watakufanyaje, ambapo pia ni sawa. Kwa mara nyingi wakiwa watakuzungumza ukausikia ule uvumi, cha kwanza ni nini? Wewe mwenyewe kujitathmini. Je, ule uvumi ni kweli au si kweli?
Ndio.
Kama ni kweli, basi ipo haja ya kufanya nini? Kubadilika.
Kweli.
Kama si kweli, basi upite na uendelee kupita vile vile.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi nadhani naweza nikasimamia hapo.
Naam.
Naam.
Na tukiangalia pia swala lingine ni kwamba umeongelea vizuri kuhusiana na watu kufunguka. Lakini kuna vile unajua wanawake ni rahisi kufunguka kushinda wanaume. Tukiangalia wanaume katika jamii wamewekwa kama ni viongozi ambao ni thabiti. Wao hawatetereki ama hawaanguki. Yaani wamewekwa kama ni viongozi ambao yani wao hakuna gumu likiwapata wao hawawezi ongelea, wamewekwa wako mkakamavu wasilie. Vipi unalionelea, yani unalionaje hili swala? Kwa sababu ukiangalia wanaume wengi hawaongei matatizo yao. Naam.
Nadhani ulimwengu umebadilika na vizazi vilivyokuwepo karne hizo na sasa hivi ni mambo tofauti sana.
Naam.
Kwa hivyo ule ukakamavu uliokuwepo enzi zile na ukakamavu ambao uko sasa hivi nadhani utakuwa ni ukakamavu ambao yani kwa kiwango fulani umebadilika sana. Na sasa hivi itakuwa kwamba hatuwezi tukawa tuka generalize ama tukasema kwa moja kwa moja wanaume ni watu wa mapokezi na ni watu wa kuvumilia na ukiwachukulia mambo ni hivyo, la la la.
Ndiyo.
Wakati huu sasa hivi mambo yamebadilika. Ndiyo, kuna watu ambao ni ma introvert ambao Kuzungumza inakuwa ni tatizo na nini, lakini tunao watu katika jamii yetu ambao wana uelewa, wana ueledi wa kujua kwamba yule mtu lazima atakuwa na tatizo.
Kweli.
Kwa hivyo watu kama wale katika hizi jamii zetu, mashehe, walimu wetu na wale watu ambao wana ujuzi katika nyanja hizi za saikolojia na nini, inakuwa ni jambo la msingi sana kujaribu kuwa karibu na jamii pia, kujaribu ku point out kwamba ule kijana kwa nini amekuwa hivi akabadilika akawa sehemu fulani, kujaribu kumnasihi, kuzungumza naye, kumjua na nini na vitu kama vile.
Ndiyo.
Lakini mimi kauli ya kusema kwamba wanaume ni watu wa mapokezi na kuvumilia na mimi si baby. Kwa mimi mwenyewe kwanza binafsi hilo kweli vitu ambavyo mwanaume anachukia na ni watu ambao kweli unaweza ukaignore ukasema ni basi na watu wa kumove on na kweli, lakini ukiona katika upande wa wanawake inawaumiza sana mpaka wanaweza amua wakafanya maamuzi katika maisha ambao ni basi na ni basi, huwa wako vile, lakini tusigeneralize, kitu ambacho nasema kama tusigeneralize, na maadamu tuna alims ambao wapo ambao mambo ya saikolojia, mambo ya kidinia wako vizuri, ipo haja kukaa karibu na jamii na kujaribu kuponya.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Pia wazazi pia kuna haja pia kujaribu kuangalia hawa vijana wao, kujua kama huyu kijana amebadilika, vitu ambavyo wanavyofanya si sawa, kujaribu kuzungumza kwa nasi, kuzungumza na wao na kutaka kujua shida ni nini.
Ndiyo.
Yaani kabla ya kunyosha kidole cha lawama, jaribu kujua kwanza what is the source ambayo imemfanya huyu mtu akabadilika akafikia kiwango hiki ambacho kinaweza kikampelekea pengine kujitoa uhai ama kikampelekea kwanza kujiingiza katika madawa ya kulevya na vitu kama vile.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Unaweza kwanza kujaribu kumuelewa, kumpa sikio. Unapompa mtu sikio ukamsikiza, yani utampa ule umakini wa yeye kujieleza na atafunguka vitu ambavyo pengine wewe ulikuwa huvijui, kwa sababu kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya changamoto ambazo zinakuja kama mtu amedhania tu kwamba watu fulani wamemfanyia hivi na hivi, kisha akajenga yale mazingira ya kujipa stress, ya kujipa depression na nini kwa kudhania tu.
Kweli.
Kwa hiyo mtu anapokuja kufunguka akija akijua kwamba kumbe ilikuwa si hivyo, basi hali huwa ni nzuri na akawa mtu ambaye anafaa tena akarudi katika misingi ya vizuri.
Ndiyo. Naam. Naam, shukran sana kwa kuweza kuambia ama kuelezea hasa vijana, hasa wanaume, kwa sababu nadhani wanaume si watu rahisi kufunguka.
Asante. Asante. Naam. La, la.
Wanakwambia haswa, wakati tulikuwa nadhani tulikuwa na mjadala kidogo siku moja, wakati tulikuwa tumefika Mombasa Swahili Pot, kukawa kuna ile Men's Day, ikafikia mahali wanaambiwa mwanamume, je, unaweza mwambia mke wako ama kama nini, mwambie mke wako kuna vitu ambavyo labda kinakusibu.
Naam, naam, naam. Naam, naam. Aha. Aha.
Wanaume walikuwa wanasema mimi siwezi mwambia kwa sababu nahofia ya kwamba atatoka aende akamwambie mtu mwingine ama aende akatangaze.
Aha. Mtu mwingine, hofu, hofu ipo katika hofu ipo na tahadhari pia kweli ipo. Yani mwisho wa siku kuna nafsi yako inakuelekeza kwa mtu fulani kwamba bana, zungumza na huyu mtu ndio anakufaa.
Ndiyo.
Lakini kweli hata nyumbani anatokea.
Kweli.
Mimi mwenyewe pia ni mfano, yani kuna vitu kuongea na mkeo, yani unahisi kwamba kwanza utampa dhiki.
Ndiyo.
Alafu unajua kina mama ni watu ambao yani roho zao nyepesi na nini.
Wako emotional. Ndiyo.
So unaona kwamba kwa nini nimwelezee?
Ndiyo.
Kwa nini nifanye nini?
Ndiyo.
Mimi mara nyingi katika kumudu stress yangu wanatumia sana tasbihi.
Mashallah.
Katika kumudu stress yangu nyingi, ukiona nimeshika tasbihi, yani niko kwa nyumba nimeshika tasbihi, swalawati na nini na nini, najua kwamba hapo sasa kuna kitu ambacho nimehisi tu kwamba si sawa.
Adhkar.
Kuna kitu ambacho nimehisi kwamba kimeniudhi na nini. Mara nyingi nitanyamaza tu, yani nitatulia ninyamaze kabisa nini. Kwa hivyo nadhani hizo ni baadhi ya nyenzo ambazo sisi tunazitumia. Nadhani dini pia imetuelekeza katika kumudu stress na nini, weka udhu, swali rakaa mbili, fanya nini.
Ndiyo.
Kuna maelekezo ambayo mengi ambapo nasema kwamba tulivyoambiwa kwamba Islam is a total way of life, kumaanisha kwamba kila kitu kiko pale pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani tuna mazingatio, tuna maelekezo ya jinsi unaweza ukamudu vitu. Kwa hivyo ndio tukasema kusoma hiyo dini kitu cha msingi, kuwa na mafuhumu ya dini kitu cha msingi, kuwarejelea wale ambao wanafahamu kitu cha msingi.
Ndiyo.
Lakini utawarejelea tu ikiwa mwenyewe pia utajitambua kama una tatizo.
Kweli.
Ambapo hapo ndo kuna mtihani mkubwa, watu kwanza wajaribu kujitambua. Weka kioo kwenye ukuta pale, kaa pale, sema bwana, mimi kama mimi nataka niwe nani? Nini ambacho kinanisi? Kwa nini nisiwe kama mtu fulani?
Jiite mkutano.
Ehe, jiite mkutano, kikao mahali kidogo, ita bunge, jiulize, jikusanye, jaribu elekea pale, zungumza, jaribu kujitathmini vizuri, utajua kwamba Nahitaji niwe mtu fulani. Na uwe na wivu ambao wivu ni wivu mzuri, si wivu mbaya, kwa sababu kuna wivu ambao ni wivu mbaya, wivu wa kuvunja. Kama kuna ule wivu ambao ni mzuri kwamba mimi bwana nataka niwe kama mtu fulani.
Kweli.
Unaona?
Ndio.
Je, naweza nikafikia vipi pale? Una ile tamaa ya kwamba nataka kuwa mtu bora katika jamii.
Naam, shukran sana Yusuf kwa kuweza kutujibia, haswa kwa kuweza kuchangia katika mada yetu ya leo.
Asante. Asante. Asante.
Imeweza kuwa ni yenye faida na yenye pia nadhani kijana ambaye atakuwa anaangalia chaneli yetu ya Mahditv atakuwa anafahamu zaidi na kuelewa fika ya kwamba ni jinsi gani anapaswa kuishi na ni vitu gani anapaswa kuepukana navyo.
Asante. Asante. Asante.
Shukran sana.
Asante. Asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na kaka yetu Yusuf umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Mimi binafsi nimeweza kupata mawili matatu kupitia yeye, na natumai wewe kama kijana nyumbani ama una ndugu yako nyumbani unaweza mpa mawaidha mawili matatu kuhusiana na maisha. Hakika maisha ni mafupi, wanakuambia mambo ni mengi nayo masaa ni machache. Konradhi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.